Manzi wa Kibera, oh my God.
Alisema Manzi wa Kibera ni ng'ombe.
Yeah. Yes.
Rudia venye ulisema.
Sijua kama Anania anakamuliwa. Sijui mimi sijui haya, sijasema kitu but Manzi wa Kibera na kuombea Mungu okoke.
Okay, hapo kwa kuokoka bedhe nilisikia Ringtone akimwambia okoke ndio amuoe.
I don't care anaoa nani, anaolewa na nani, mimi nataka tu aokoke juu tabia yake sasa pale inaelekea. Wewe hata jehanamu mwenyewe inataka watu lakini huyo labda yake jehanamu third floor, juu ya first floor wewe.
Na nasikia nataka
Jua kuna watu wanasemanga wasanii huwa kuna venye wanacheza kando na mavixen.
Sisi ni malaya. Sisi ni malaya.
Oh, hiyo ndo nilikuwa nataka kusema.
Mimi sana sana. Huyu ako sawa. Huyu ako sawa, mimi ndo mbaya.
So unataka kuko
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver, na hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama huja subscribe kwangu, make sure umesubscribe, road to 100K subscribers. Na niko na kijana wa Rwanda.
The City 254 ama aka Shine Boy ama Bezo Beats.
Hey.
Na kama mjui huyu kijana alikuwa anaingia Illuminati, alikuwa anatembea usiku na nguo
Eh.
Tulia.
za kike.
Ah, Illuminati ya.
Tulia kwanza.
Hapo ndo niko, in fact mimi ndo niko na ile kiti ya nyuma.
na ni ukweli.
Kiti ya nyuma.
Wewe umekuja juzi Illuminati.
Ah, sasa nimekuja.
Hata niliona akiombewa.
Eh, akiombea.
Eh.
Mimi ndio natuma watu wa kuombea.
So hatuja
Nilikaona, ya acha nikwambia Illuminati hapo. Niko na kiti ya nyuma. Mademu akisha wako na manyunguru hivi, mimi ndo nawakaribisha.
wanakwanga wamevaa aje?
Eh?
Wanakwanga wamevaa.
Hawavangi huko.
Oh.
Illuminati hawavangi kitu.
Ah, inakaa ukweli.
Eh? Illuminati hawafai. Kama unang'ara unapiga luku hivi.
Inakaa ukweli. Inakaa ukweli by the way, Illuminati hawavangi nguo.
Yeah. Hatufai. Ama mkiniona sikai Illuminati.
Na hapa tuko,
Illuminati unavaa nguo refu, uvae nguo.
Ukiwa nje unavaa nguo lakini ukiwa huko
Ndani hatufai.
so mnajua wewe mpaka wewe unajua
Eh?
Eh, huyu anajua.
yako kwa group yangu ya WhatsApp anajua kila kitu.
Anajua kila kitu.
kwa grupu yako.
Unajua hiyo group naonanga vituko na paswa iko siku nilikuwa napika ugali kaungu.
Sasa imagine Illuminati ugali haunguangi huko.
Sasa iko hivi.
Eh?
Ugali unaletewa.
Eh?
Sasa kwa watu wenye wajui, watu tuko hapa, huyu ni manzi wa
Nairobi.
Manzi wa Kisii but jua yeye anaitwa Manzi wa Nairobi, wacha ni kwetu.
Manzo.
Nyakundi. Nyakundi, the only guy from Kisii ambaye anaita kwa kwaya kuweka base, na kama husikii base hapa, enda ndio ufanyiwe surgery ya masikio juu you are internally arrogant.
Na huyu unaitwa nani
Ama tuwape Bluetooth.
Yeah, please.
sister? Unapendeza ise.
Yeah, tunapendeza. Bila mimi ange kuwepo hapa.
Sio?
Unakaa vizuri.
So tunapende.
Mimi naitwa Charlotte.
Yeah.
Yes.
Huyu ni
Wewe ni ndege?
Ama mimi ndo muita.
Nyakundi, ni boyfriend wako ama ni husband?
Yes, boyfriend.
Hebu niulizie hii swali. Wewe ni ndege?
Mimi ni ndege?
Eh.
Na mimi niulize swali, mbona nafanana na Azid?
Hapana, si mimi si ndege.
Aziad.
Eh.
Yeah. Aziad alikuwa ex wangu, akadhani sitapata mtu kama yeye.
Anafanana?
Look at her. Yeah. Yeah. Ra.
Hii ni kali.
Ra. Huyu kwanza angalia anaja kino ya Aziad, siku hizi imeanza kunini huyu. Huyu hata 360.
Hebu kwanza muulize kwa nini anahama.
Hmm?
Kwa nini anahama?
Jumino nyundo.
Nahama aje?
Juu umebeba.
Wachia hapo.
Sasa unajua Nyakundi, nimekufuatilia sana.
Yeah. Wewe kwani unataka kuni date?
Eh.
Hiyo kufuatilia yako
Where am I with?
Unakumbuka kitambo nilikuwa nakujua kama Mr. Bloom.
Nani? Nani?
Mr. Blue.
Mr. Blue.
Ile siku kuna sehemu moja tukutana wewe
Unajua tu jina ulikuwa unajiita kitambo.
Eh.
na ile siku mlikuwa mnatembea sana na mzazi William Tuva.
Oh, ndugu yangu alikuwa Vixen wa Tuva, Mr. Bloom.
Mr. Bloom uliacha kutembea naye?
Eh, alikuwa anatembea sana na William Tuva. Sasa alioa, wakanateseka na familia yake. Jamaa alikuwa anapiga ruku lakini masikini hoi hai. Hana mbele wala nyuma, akiuliza aungami, akiungama amechoka. Yeah.
Na mbona ulichange jina sasa? Nyakundi ilitoka wapi kutoka Mr. Bloom?
Mimi no, Mr. Bloom ni my twin brother na mimi ni Nyakundi the actor.
Na twin brother yako mbona tumuoni?
Eh, kwa nini hatumuonangi?
Si mimi umeniona leo? So yeye kuna siku yako utamuona. Yeah.
Sasa si tuseme oh, ama uko na spirit mbili.
Ama oh, umeanza kutaka twin brother yangu. Mimi ndo niko na pesa kwa hizi twins.
Uko na spirit.
Eh?
Wao
Sasa wewe ni
Niko uko na wines ndo tu.
To balance.
Tunaweza balance.
Na unajua ulikuwa na channel nyingine, ukaacha kuposti hapo hizi maneno, ukafungua channel nyingine ikaruka kutoka 0 mpaka almost 100K subscribers. Hiyo ingine mbona hukuanza na hiyo ingine uendelee na hiyo nyingine?
Gani mimi niko na channel moja ya Nyakundi the Actor akiwa Rai Birauli.
Na ni channel mpya ulianzisha wakati Azziad na Senya, ulifanya hiyo nini ngoma yake
Yeah, akiwa Rai. Nyakundi, Nyakundi nikikupea utakuwa sana, nitakuwa sana. We maskini nitakuwa sana, nitakuwa sana. We msopa nikikupata nitakuchimba kama nachimba migodi. Ah. Yeah, mrembo pole nimekucha ghafla, sikuwa na credo, si unajua mimi ni safara. Yeah, iko pale YouTube. Nilifanya hiyo song, hiyo ndo nilianzia ku act.
na ilienda viral sana.
Before sikuwa mtu, yeah, ilienda sana.
Ilikupia pesa ngapi?
Uwezi najua lugha yenu. Nawajua sana. Hii lugha naijua. So wacha nikwambie, hiyo song iliingia YouTube, ilikuwa inapata 100,000 views per day. Sawa. Azziad hakuitoa. Azziad yeye alitoa tu video zake. Femi One na Mecha, sana sana Femi One akaitoa YouTube ikiwa na 374,000 views. Aje kanikumbusha nikifanya form 4 nilikuwa na 374 marks. Nikasema manirana. Yeah, so akaitoa pale YouTube. Nikasema ai suru, nikaenda nikawafanyia Kikisi. Nyakundi ndakwano nyare. Ai no manyete mbale ngana leliri lakini ntebie ndakwano nyare. Ncheneke bengi esimba ha. Ai kwanza kira sakawa taigwa buno gotosekera kira tosekera omukera ekeranyo gwakwa mpaka chake kolera. So nikafanya Kikisi kaenda sana, karibu nifungiwe na Ezekiel Mutua.
Ikaenda sana.
Hiyo time ni kama alikuwa na periods, alikuwa amechacha. Akisikia umetoa song. Akisikia umetoa song anataka kuiblock. Najua mkikosana na demu na kublock. So ni kama Ezekiel alikuwa na period sio time, but tunashukuru Mungu zilisha akakuwa divorced.
Kuna ngoma nyingine umefanya ya mjengo. Hii ya mjengo.
Oh, foreman.
Foreman.
Foreman nione huruma.
Foreman.
Acha kunisumbua.
Foreman.
Foreman.
Kwani
Naona mimi ni mfano wako bro.
Ananifuatilia sana, lakini usinikatie bro.
Nakufuatilia sana.
Sijaanza kupeana mbele sasa tu nyuma, sasa tuko mbele iko sawa.
nyuma?
Yeah, nyuma manyongolosi.
Kama hamjawatch hiyo video ya Foreman, ni video kali sana.
Asante ishara.
Na ukiona mjengo kuna watu wanaanguka mjengo.
Kwa maana sijaangalia nione inafanya aje. Watu wengi wananiambia wanaijua na shangaa wanaijulia wapi.
Na ujui venye naenda.
Yes, I swear sijaangalia kuna views ngapi. But nashukuru Mungu watu wanapenda ujinga wangu. Wale watu wako pale maofisi kitu tunaweza waambia toka hapo ndani, you are wasting your time, hamna pesa, mtakufa tu mkigombanishwa kila siku. Hizo degree tupa, kuja hapa nje tuwaajiri.
Na kuna hii nini? Hii studio yako inaitwaje?
Ni ya ndugu yangu pia inaitwa BM Records, ni ya ndugu yangu.
Oh, ni ya Mr. Bloom.
John Cena.
Ya mimi pesa yote napata nakula.
Ni ya Mr.
Nakula na mademu.
Bloom.
Dakika moja nirudi.
Haya, kuja basi. Come. Come
Dakika
Sawa,
baby, come.
moja.
sawa. Na sasa
Ehe.
kuna nini?
Manzi wa Nairobi sienda.
Nilisikia interview nyingine kwa mzazi. Hiyo studio ulifunguliwa na mamako.
Yeah, mamangu anapenda sana kunifungulia vitu, nikizaliwa akanifungulia mlango. Hata nikizaliwa pia alijifungua. So na mama yangu anafungua kila kitu. So mamangu alisaidia afungulie ndugu yangu.
Ama ni chocha.
Mama yangu aliamua afungulie ndugu yangu. Ndugu yangu ana bidii sana. Hiyo pita Koinange ana kazi pale Koinange, Mr. Bloom. Ana kazi Koinange.
Mamako kuna kazi Koinange.
Ndugu yangu akona kazi Koinange.
Oh.
Mamangu akasema, "Ai jamaa mmefungua sana huku, acha amsaidie pia kufungua huku juu." Yeah, so akafungua hiyo studio. BM Records inafanya videos, inafanya audios, inafanya kila kitu.
Na
Ukitaka ndio itafute YouTube, Facebook, kila kitu.
so tuseme hizo ngoma zote zinatoka kwa hiyo studio ya kakako.
Yes, yeah, BM Records. Yeah, iko pale Kawangware. Inafanya kazi nzuri sana. Parody zangu zote natoa pale, na producer anaitwa T Hits na kuna pia producer wengine wawili watatu.
It's kama wamjui ni producer wa Dazlah.
Yeah, kile kile tucheze wote, kile kile hapo ni sawa.
Kide kide.
Yes.
Sasa kama wajui Dazlah waambie Dazlah nani? Wamefanya na Jua Kali pia.
Yeah, amefanya na Jua Kali. Unataka darasa kama mimi?
Nataka Mr. Blue. Sitaki wewe.
Hata Mr. Bloom hayuko hapa. Yeah, niko hapa na mpenzi wangu wa tatu.
Sasa nataka kujua huyu demu ni nani na umetoka kufanya nini saizi? Si ndio?
Tulikuwa tunajifanya na yeye kwa song. Tumemaliza kujifanya saa hii, sasa naomba ajiintroduce. Amechoka haki ndo mrelease. Jiintroduce.
Mi naitwa Charlotte. Kwa TikTok naitwa Charlotte 37, IG pia naitwa Charlotte 37.
Leo nilikuwa nimekuja kukua vixen kwa parodi yake.
So wewe mnaishi area moja?
Hapa
Ningetaka sana but anakaa mbali. Hea imekurwa. Yeah.
tu sherehe moja.
Eh?
Ati sheria moja. But the next 5 years kuna kitu.
Na kitu inafanyika.
Kuna mtu ataishi pahali karibu na mwingine ama ndani ya mwingine.
Unajua kuna watu wanasemanga wasanii huwa kuna venye wanacheza kando na mavixen.
Sisi ni malaya. Sisi ni malaya.
Oh, hiyo ndo nilikuwa nataka kusema.
Mimi sana sana. Huyu ako sawa. Huyu ako sawa, mimi ndo mbaya.
So, unataka kuconfirm huyu ni vixen wako lakini kuna venye.
Akitaka lakini ameplay hard to get. Sijui kama ni ruku, sijui kupiga. But anyway, mimi na respect kazi yake. Akiamua tuendeleze relationship kwenda mbele, mimi siwezi kataa. Mtu kura pale anafanya kazi.
Na mtu upenda penye anapenda.
Manzi wa Kibera pia, Manzi wa Nairobi, Kibera hata nimeongea. Simtaki wa Kibera, pole. Ni wewe haswa. Imagine Kibera na Nairobi gani kubwa?
Nairobi.
Si yako ni kubwa?
Lakini Kibiri kwa Nairobi.
Yake ni kubwa.
Mimi ndo nimemsimamia bedhe, sijui anaringa ringa nini.
Kuna interview ingine niliona umesema Manzi wa Kibera ni ulikuwa unatusi Manzi wa Kibera.
Wewe tusi mtu anatusiwa kila place. So mbona ni mtusi?
So si
Wewe
Ashatusiwa tu.
kumtusi ni so
ulikuwa unasema ukweli sasa.
Si ni ukweli. Unajua ukitusiwa na watu wengi hiyo ni ukweli. Sema tu nilikuwa nasema ukweli.
mlikuwa mnasema sijui nini.
Hivyo.
Mlikuwa mnasema nini?
Ulikuwa unasema nini?
Yeah. Kimanzi wa Kibera, oh my God.
Alisema Manzi wa Kibera ni ng'ombe.
Yeah.
Hebu rudia venye ulisema.
Yes. Najua kama Anania anakamuliwa. Sijui mimi sijui mbaya, sijasema kitu but Manzi wa Kibera na kuombea Mungu aokoke.
Okay, hapo kwa kuokoka bedhe nilisikia Ringtone akimwambia okoke ndo amuoe.
I don't care anaoa nani, anaolewa na nani, mimi nataka tu aokoke juu tabia yake sasa pale inaelekea. Wewe hata jehanamu mwenyewe inataka watu lakini huyo labda yake jehanamu third floor, juu ya first floor wewe.
Na nasikia anataka 7000 before mfanye interview.
Sasa ni anakaa nyumba ya 800.
1000.
Oh my God. Sasa nataka ulipie nyumba 10 months.
Ni kama umechoka mgongo ndio maana umerudi nyuma.
Mwaka mzima.
Hiyo story imenichosa. Hiyo story imenichosa. 7000 ndo interview. Obe.
Umlipie nyumba mwaka mzima.
Ni yeye afanywe interview ama ni nini?
Yeye ndo afanyie interview.
Alafu akuje na nguo.
Kwani havangi nguo?
Tunashangaa interview ya 7000. Najaribu kuona value ya hiyo interview ya 7000 haswa.
Juu hiyo unajua nilistuka.
Ama unajua hiyo interview labda inakuja na views.
Hiyo 7000 hata nguo yenye.
Meena views, view ya kumuona na pia views za YouTube.
Views za YouTube.
Sasa nguo yenye nimevaa ni 7000.
Imagine nguo ni 7000. Hata hii ni more. Hii ni 10. By the way, siko baya, sijaona nguo kali kama hii.
Hebu geuka tuone vizuri.
Hii nguo ni kali yenyewe. Ni kali. Mwanaume, hii mshahara ya mtu ilienda tu.
Kuna mtu anaweka maji Kenyatta.
Sasa hii kuna mtu hii ni mshahara.
Mshahara
Okay.
Sasa
mwanaume.
Ukichunguza vizuri kuna mtu anaweka maji Kenyatta.
yeah. But naanza na napenda vile unafaa.
Thank you.
Unanifaa. Hiyo line ni kali. Vile unafaa unanifaa.
Si venye
Tufaane.
Hebu muulize kama yeye ni ndege.
yana.
Wewe muulize bro, pale huyu mtego unaniweka hiyo, unataka kuniteka kama ndege. Muulize hiyo swali yako. Je, wewe ni ndege?
Muulize.
Wewe ni ndege?
Yeye ni ndege? Hapana. Hata uulizi kwa nini?
Acha nisiongee.
Haya, nimeuliza kwa nini?
Juu ulisema unataka kumpanda.
Oh my God.
Sio ndio ulisema?
You need to go up, yani kumpanda.
Ila hii mapenzi imenoga sana.
Na sasa wewe umeoa, bibi yako iko wapi?
Okay.
Yuko lakini bado niko akai sana. Pia kuna mtoto mmoja akai sana.
Johncena, kuna swali nilikuwa nataka kumuuliza. Tulipewa warning, tukaambiwa tuache kujiita Mamanziwa
Ongea kwa sauti.
na Manzi wa Kibera.
Yeah.
Ati hiyo jina ni yeye alileta, na ati tukihomoka tujue ni yeye ndo amefanya tuhomoke na atakuwa manager wetu.
So, Nonini akiimba Manzi wa Nairobi hiyo miaka alikuwa anamuimba yeye.
Na nini alikuwa anajua nitakuja?
Bas. Good. Nipe hapa. Nonini amekuimba. Wewe umeimba na Nonini. Yeye ameimba na nani?
Hakuna.
Hakuna. So nakwambia just wewe tulia vile huko hivyo, relax kabisa.
Na jina yake.
Wacha watu wachiongelesha story mingi, watachoka. Na Manzi wa Nairobi wewe imagine wewe ni wa county, yeye ni wa village kwa ghetto. And you are talking.
Na nika village kako katikati ya Nairobi.
Ako.
Na Mombasa.
Na mvua inanyesha ya.
Na Mombasa pia.
Mama Mombasa akalisha ako sawa. Huyo alisi wazungu kidogo, mermaid, mabarmaid, ako sawa.
Mama ndizo zikitoka kwa maji na enda na
Ajue mimi ni barmaid wake pia.
So tukimalizia niko na swali zingine hapa mnauliza.
Weka mic hivi basi tukusikie bro.
Kamera inazima eh?
Nauliza kila mtu swali moja moja. Hii barabara ya Mombasa Road inafanya nini Nairobi?
I think inaelekea Mombasa. Hiyo ni swali ya ujinga sana. Inaelekea Mombasa.
Hujajibu.
Eh?
Hujajibu.
Inaelekea Mombasa.
Hujajibu swali.
Na mimi niko na swali hapa.
Kwa nini? Sijui.
Nimevaa kofia juu
Ukitaka kudate dem, unataka kudate dem anakaaje?
Eh. Asikae. Asikae.
afanye asimame.
Where my whips?
Eh,
Asimame.
siwezi simama na yeye akae. Tusimame wote.
Unataka demu amesimama aje?
Yes, asimame vizuri.
Ako na T3.
Akwe kama huyu. Nikiwa na shida na mbeba.
Huyu ako na T3.
Nikiwa nimeshiba, akwe kama huyu na mbeba.
Huyu ako na T3.
So but titatu hizo ni zako.
Hebu nibebe nione.
Nibebe nibebe. Mungu naomba.
Kamera izime watu wasione. Hey, mbaba uko na nguvu?
Yeah. Nimebeba shida nyingi sana kwa maisha yangu.
Umembeba juu umeomba kwanza.
Yeah, lazima niombe Mungu anipimie weight.
Eh? Ni umeomba?
Yeah. So mvua inanyesha, naomba muulize swali.
Sasa tukimaliza sasa maisha yako venye ulianza muziki na saizi unaona tofauti gani?
Tangu nianze 2020 so far so good, nimenunua ndege mbili na Lamborghini. Sasa nimebakisha mademu 10 niwapatie mimba, niache muziki, ndoto yangu ishie hapo.
Sasa
Kweli uongo?
Asante.
tunamaliza sasa.
Yeah.
Na Mungu awabariki sana.
Na wewe kufariji?
Sasa.
Tukimaliza nataka kutuimbia wimbo ya taifa.
Mungu taifa letu.